Tupo kwenye tuzo za Kigamboni Awards na tupo na mmoja kati ya wadhamini wa tuzo hizi, NBC. Tutatelezea jina lake, cheo chake na nini kimevutia zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Pili Abdalah, ni Branch Manager wa NBC tawi la Kigamboni.
Tumeona kwenye udhamini wa Kigamboni Awards, kwanza nini kimewavutia?
Kikubwa kilichotuvutia kwenye Kigamboni Awards ili tukaona na sisi tuwe part of wadhamini ni fursa. Hasa ni fursa kwa sababu tunajua hizi ni tuzo za wasanii, wasanii hapa nchini wapo wengi. Ina maana tukitoa udhamini wetu kwanza tunajitangaza, lakini pia kupitia wasanii kuna vitu vingi tutavipata. Kwa mfano kama sasa hivi tumeintroduce mikopo ya wasanii, sidhani kama wanaifahamu. Kwa hiyo leo nitatoa fursa ya kuwatangazia hapa ndani ili wapate fursa ya kuja kukopa kwetu. Kwa hiyo cha msingi ni sisi kama NBC tuonekane, lakini pia kutoa fursa kwa wasanii wetu kwa ajili ya kupata mikopo ili kujiendeleza kwa ajili ya sanaa zao na kazi zingine ambazo wanazitegemea kuzifanya.
Kwa mnaamini kupitia leo wasanii wataenda kupata elimu na kujua fursa zilizopo kupitia NBC.
Yes, watapata elimu kubwa kutoka NBC, lakini pia watafaidika na mikopo hiyo ya wasanii kutoka NBC.
Hebu tueleze kwa tuzo hizi NBC au wasanii mbali na mikopo, nini kitawanufaisha zaidi? Tofauti ya NBC na watu wengine nini hasa mpaka mkaamua kuwekeza ama kutoa fursa hii kwa wasanii?
Kama nilivyosema awali, dhumuni letu kubwa hasa la kudhamini hii Kigamboni Award ni kuweka wasanii wa Tanzania hasa waliopo Kigamboni kujua kwamba NBC ipo pamoja na wao, lakini pia tunawathamini na tunawajali, na ndo kama hivyo tumeanzisha mikopo ya wasanii. Kwa hiyo ina maana kwa kupitia NBC wao wenyewe watafaidika na sisi tutafaidika, kwa sababu tutapata wateja kama wao na wenyewe watapata fedha au working capital kwa ajili ya kuendeleza sanaa yao.
Hebu tuelezee namna gani sasa mtu anaweza akataka kujiunga na NBC Bank, kufungua akaunti inakuwaje, utaratibu, unatumia njia gani?
Okay, kwa upande wa kufungua account kwanza tuna product nyingi. Tuna akaunti za makampuni, tuna akaunti za watu binafsi moja moja, tunasema individuals, lakini tuna akaunti za vikundi. Labda nianze na kusema kwenye akaunti ya mtu mmoja mmoja, vigezo. Kwanza uwe Mtanzania kwa ambao umefikisha umri wa miaka 18 kwa hizi akaunti ambazo nitazisema, lakini vitu vitakavyotakiwa uwe na kitambulisho kinachotambulika na serikali. Mfano unaweza ukawa na passport ya kusafiria, unaweza ukawa na NIDA, unaweza ukawa na driving license au voters ID ile kitambulisho cha mpiga kura. Kwa hiyo ukiwa navyo hivyo, utakapofika benki tunakufungulia hapo hapo, unapata na ATM kadi yako ambayo ni Visa. ATM kadi zetu za Visa zina wigo mpana sasa hivi. Unaweza ukatumia kwenye ATM zetu za NBC hata za benki nyingine, lakini unaweza ukafanya online payments, unaweza ukaswap kwenye mahoteli, kwenye masupermarket, hakuna haja kutembea na cash sasa hivi. Kwa hiyo ukiwa na kadi yako popote unapoenda unaweza ukapata huduma yoyote. Lakini pia tutakuunganisha kwenye huduma zetu za internet banking au tunaita NBC mobile banking, ambao utakuwa unaweza kuaccess account yako kwa kutumia simu yako ya mkononi. Hizo ni kwenye akaunti za individual. Lakini pia tuna akaunti za watoto, tuna akaunti za kampuni. Requirements ni hizo hizo, vinatofautiana tu vitu vidogo. Ila pia ningeenda kugusia kwenye tuna akaunti ambayo inaitwa NBC Kuwa Nasi. NBC Kuwa Nasi ni akaunti special kwa ajili ya wajasiriamali na ina mikopo yake pia inaitwa NBC Kuwa Nasi. Hii tunasema kwamba mteja anakuwa na sisi kuanzia mdogo mpaka anapokuwa level ya juu. Kwa hivyo vigezo vyake kufungua ni hivyo hivyo, unaweza hivyo vitambulisho ni hivyo visema. Lakini kwenye upande wa mikopo tunatoa, mteja anaweza, mikopo inaanzia shilingi milioni 1 mpaka milioni 100. Kwa hiyo itategemea na mteja anataka kiwango gani cha mkopo. Kuanzia milioni 1 mpaka 5 security yake inakuwa ya kawaida, lakini ikiwa zaidi tunapata security. Kwa hiyo ni kitendo cha mteja akishafungua account, tunakaa naye, tunaongea naye kama anahitaji mkopo basi tunampa hiyo fursa. Kwa hiyo ni mikopo mizuri na akaunti ni nzuri ambazo hazina charges za mwisho wa mwezi na gharama zake ni nafuu kwenye uendeshaji, hazina makato ya mwezi, lakini kwenye ATM ni shilingi 2000 tu kwa transaction.
Kama NBC sasa, nini matarajio yenu? Shughuli yenyewe hii mnaionaje sasa usiku wa leo, usiku wa Kigamboni Awards, nini matarajio yenu kama NBC kwa tuzo hii usiku wa leo?
Matarajio yetu ni makubwa, kama hivyo tunaona mgeni rasmi yupo, watu wengine wapo. Kwa hiyo tutatumia hii nafasi kujitangaza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ajue na sisi tupo hapa, lakini na wasanii wote watajua kwamba NBC tuko nao pamoja. Na hatuishii kwenye kudhamini tu tuzo. Kama hivyo mnajua sisi ndio wadhamini wa NBC Premier League, ligi yetu ya Tanzania, sisi ndio wadhamini wakuu. Kwa hiyo tupo tunaendelea kudhamini vitu vingi kwa Watanzania wawe huru, wapate fursa NBC. Karibuni sana.